Wakati JUX anakuwa kwenye mahusiano na PRINCSILLA, mimi sikuenda upande wa umbea, mimi nilienda upande wa business wise, branding, marketing, promo. Mimi nilienda upande ule, nilichagua upande wangu. Watu wanaofuatilia RECAP watakuwa wanakubaliana na mimi. Nilizungumza JUX anaenda kufanya promo bila kutoa shilingi 10, sumni, bila kutoa hata sumni. Kuwa kwenye mahusiano na yule PRINCSILLA tayari ni promo tosha kwa JUX. Airtime aliyoipata NIGERIA ndani ya muda mfupi, JUX huenda angeipata over 10, yani miaka 10 ijayo angetumia miaka 10 kupata hiyo promo. JUX kapata promo ambayo hakuna msanii Tanzania, iwe Alikiba, iwe Diamond, iwe Harmonize, iwe nani, amewahi kuipata airtime aliyoipewa JUX NIGERIA kupitia mahusiano ya PRINCSILLA. Hicho lazima tukubaliane nacho. Siku ya kwanza tu anaingia kwenye mahusiano ilikuwa ni bonge moja la promo, kazungumziwa na watengeneza maudhui content creator wa NIGERIA, kazungumziwa na mainfluencer, kazungumziwa na machawa machawa wa NIGERIA, kazungumziwa na blogs zote kubwa NIGERIA, kwa sababu PRINCSILLA anatoka kwenye familia ya kistar, familia ya Iyabo Ojo, familia ya kistar, mama yake star, binti star. Yani ni sawasawa unamzungumzia mtu kama Kajala na binti yake Paula. Tanzania, Afrika Mashariki, ile ni familia ya kistar, si ndio? Ile ni familia ya kistar, eh? Kajala, Paula, familia ya kistar. Yani wewe huwezi kubisha hicho. Kama unabisha kichwa chako nitakuwa kizibuliwe kidogo. Kajala Masanja family inaitwa ile. Kajala na binti yake ndio yule PRINCSILLA kule. Mama yake ni star, mwigizaji mkubwa NIGERIA. JUX hakuwa ni msanii mkubwa NIGERIA. Yani huo ndio ukweli. JUX hakuwa ni msanii mkubwa, si nifahamu Tanzania, msanii mkubwa na East Africa. NIGERIA alikuwa hajulikani. Even PRINCSILLA Tanzania watu wengi walikuwa hawamjui. Kuingia kwenye mahusiano yule binti kwa sababu NIGERIA ni star, ina maana JUX anaenda kuzungumziwa na blogs na watu wakubwa NIGERIA. Imekuwa tobo la kufanya promo bila kutoa hata shilingi 10. Hiyo moja kwenye mahusiano. Mbili, walikuwa wanaitwa si ndoa ile NIGERIA huko. Men, ile imempeleka sana ile, kazungumziwa sana. Sasa tatu kubwa zaidi, wimbo huu wa OLOLUFE MI, OLOLUFE MI. Nilizungumza hapa nikasema no matter what, hii ngoma kali sio kali, nyimbo hii ina ujumbe haina ujumbe, hii ngoma inaenda kuwa hiti. Nilizungumza hapa inaenda kuwa hiti na itachezwa sana NIGERIA. Nikazungumza nikasema kupitia huyu dada PRINCSILLA na kupitia JUX kutumia maneno ya Kiyoruba, OLOLUFE MI my love, OLOLUFE MI my love, ametumia akili kuwateka wa NIGERIA ambao ni wagumu kusapoti vitu ambavyo sio vya KiNigeria. Yaani NIGERIA ni watu waliokunywa maji ya bendera. NIGERIA ni taifa la watu waliokunywa maji ya bendera. Hawana time na jambo lako, hawana time na jambo ambalo halitoki kwenye ardhi ile ya NIGERIA. Hawana huo muda, hawana huo muda, hawawezi kusapoti jambo ambalo halitoki NIGERIA. Wana wivu, jealous ya kimaendeleo. Nikatoa mfano, msanii yoyote akienda kuperform NIGERIA, msanii yoyote akienda kuperform NIGERIA kutoka Marekani, kutoka Ulaya, lazima asindikizwe na wasanii wa NIGERIA. Hiyo ni sheria zao. Hawatoi nafasi kwa wasanii wa Kiafrika kwenda kuomba show pale. Kibali chenyewe utazungushwa mpaka utachoka, utaahirisha hiyo show. Wabaguzi kinoma, wabaguzi sana. Ndio maana huwezi kuona wasanii kutoka nje ya ukanda wa NIGERIA wanafanya show NIGERIA, labda kuwe na tamasha ambalo linashiriki labda matamasha kama ya Castle Lite, unaelewa, Castle Lite labda na matamasha mengine ambayo yanafanyika kule. Afro Nation kama Diamond ashaenda kuperform Afro Nation, Afrima, no sio Afro Nation, I mean Afrima, Trace, Sound City. Sasa zile ndio mtu kutoka nje ya NIGERIA ataperform. Ngumu sana wale jamaa.
Wale wamekunywa maji ya bendera. Kwa hiyo kukupa sapoti lazima uguse maisha yao, uguse vitu vyao, uguse muziki wao, uguse tasnia yao. JUX kagusa kwenye moyo. PRINCSILLA ni miongoni mwa mabinti wanaopendwa NIGERIA. Kanayo hiyo. Huyu dada ni miongoni mwa mastaa wanaopendwa NIGERIA na familia yao inapendwa. Kenda kugusa moyo wa NIGERIA. I think mkipita mitandaoni mnaona wa NIGERIA wanavyofanya challenge ya OLOLUFE MI. Mnaona eh? Mpaka wengine wanaanza kusema mimi mwenyewe nataka mwanamke kutoka East Africa, Tanzania, Kenya, nataka mwanaume kutoka Kenya. Yes. Sasa mimi sipo kwenye upande wa kimahusiano, nipo kwenye upande wa kibiashara. Hii ina impact sana kwa JUX. Hii ina impact sana kwa JUX na hatakiwi kupoa. Hatujawahi kupata msanii aliyopata airtime kubwa kama JUX. Hatujawahi kupata msanii wa hivyo aliyepata airtime kubwa kama JUX, kuzungumziwa kwenye mitandao yote, blogs kubwa NIGERIA, website kubwa NIGERIA. Hatujawahi kupata msanii atrendi kiasi hicho, azungumziwe kiasi hicho, ateke taifa la NIGERIA kiasi hicho. JUX kaja kufanya hicho. Sasa JUX, nini unatakiwa kufanya? Nini unatakiwa kufanya? Hii nafasi usiichezee bro. Hii nafasi ndio itakufanya wewe upate show NIGERIA, taifa gumu kwenye muziki. Itakufanya wewe upate show NIGERIA, itakufanya wewe upate kolabo za bure NIGERIA. Akili hapa mtu wangu, itakufanya wewe ujitangaze, uteke NIGERIA. Itakufanya wewe ni kama vile Rotimi Tanzania, vile the same. Rotimi Tanzania ni nyumbani, yani Rotimi huku sisi, yani huku Rotimi yeye mwenyewe unajua Tanzania nina watu, ndio kama JUX sasa NIGERIA. Rotimi sikamchukua Vanessa, angalia Rotimi, kila mtu anamjua, kila mtu anamjua Rotimi. Ndio inavyoenda kuwa kwa JUX hiyo. Akili aliyocheza naye JUX hiyo ni akili kubwa, level ya kwanza, akili kubwa, level ya GPA 1. Cheza na akili kubwa sana my brother. Sholo sana my brother JUX. Unafanyiwa promo bila kutumia nguvu. Yaani wewe unafanyiwa promo, wewe unagusa tu chui, hapo video haijatoka. Video bado. Yaani yeye anatumia tu chui, anamtumia yule binti. Chui. Hey, imeisha. Kaja kuchombeza Diamond. Of course, verse ya Diamond ni moja verse pendwa. Nimeona hata wa NIGERIA wanaitumia sana. I want to kiss you mwa mwa mwa. Si ni nini? Unajua ndio verse pendwa. Kwa Diamond kaja kuongeza nguvu sana. Of course, chemistry ya JUX na Diamond next level. Yaani hiyo haina haja kudiscuss. Wana chemistry, wana bondi moja kubwa sana ambayo wanatakiwa waitumie kibiashara. Hiyo sasa wanatakiwa wao wakae. Bondi alionayo Diamond na JUX, sidhani kama kuna msanii ana bondi kubwa kama wale. I think msanii ambaye alikuwa na bondi kubwa na Diamond alikuwa Rayvanny. Rayvanny ametoa hiti nyingi sana na Diamond. I think msanii anayefuata ni JUX. Wana bondi kubwa sana. Hii bondi wanatakiwa waitumie kimaslahi, kibiashara. Kama mmegundua mna bondi kubwa sana hivi, nini inaweza kutuingizia? Inawezaje kututengenezea pesa? Hiyo ndio akili ambayo wanatakiwa kuitumia. Itengeneze pesa. Hii bondi ni kubwa sana. Mmetengeneza chemistry ambayo kila mtu sasa anaipenda. Kila mmoja anaipenda sasa chemistry ya Diamond na JUX. Ukiangalia wimbo wa kwanza Sugua, wa pili Enjoy, wa tatu OLOLUFE MI, tunaona wanatoa hiti tatu mfululizo, tatu mfululizo. Hiti tatu mfululizo, kila mmoja anamtegemea mwenzake. Hiti tatu mfululizo. Maana yake ni kwamba hii ni bondi ya kibiashara, hii ni bondi ya kimaslahi, hii ni bondi ya kutengeneza pesa, hii ni bondi ya kupelekana kimataifa. Diamond ana nafasi kubwa sana kimataifa. Huenda tukaja kumwona JUX akafanya mambo makubwa level za Diamond, huenda. So kiukweli, shout sana my brother Juma JUX, shout sana kwa Diamond. Hii bondi lazima ikae kibiashara kiukweli. Mimi nimefurahi sana, I'm so happy for this one. Mimi ni Elmando Pablo, tusikobe nyuma kama ni Samiri, tukutane next time.